Walioniwazia mabaya.
Wewe mama.
Lakini kamwe hawakuweza.
Machima mawetho.
Shetani ye, achana na mimi.
Nikufananishe na nani?
Baada ya kuwa promise kusema kwamba wiki hii nitakuwa nawaletea mambo kadhaa au mambo tofauti tofauti kuhusu waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka pale Marekani, na last week tulianza kuwaletea nyimbo ambazo zinaongoza na au ziko na viewers nyingi. Leo nakuletea YouTube channel za waimbaji au group za pale Marekani ambazo zinaongoza kuwa na viewers, kuwa na subscribe wengi pale kwenye YouTube. Na leo nakuletea YouTube 6. Nitaanza nafasi ya 6 hadi nafasi ya kwanza. Hao ndo watu ambao wana viewers, wana subscribe nyingi sana. So mimi nikwambie ambao nisikiliza na nikushauri kitu kimoja. Unaweza ukasema kwa nini mbona mimi nafanya vitu kama like napendelea kuna wasanii fulani. Wewe kitu ambacho unapaswa kukifanya, kama kuna msanii yoyote ambao unafikiria aseme huyu ana deserve kukua na viewers nyingi au kuwa na subscribe nyingi, ni vizuri kazi zake zikitoka wewe share na watu wengine. Sisi kazi yetu tunafanya utafiti tujue, kwa sababu tunajua kama kuna waimbaji wanajiita ma king. Je, ni king? Maybe ana viewers nyingi, maybe ana subscribe nyingi. So leo ni siku ya kwenda kujua ni nani ambaye anachukua nafasi au YouTube channel gani ya waimbaji kutoka pale Marekani inaongoza kuwa na viewers nyingi, na tunaanza na nafasi ya 6. Nafasi ya 6 ni YouTube channel ya Saint Stephanie kutoka pale Marekani. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ana nyimbo kadhaa ambazo nafikiri wengi tunazifahamu, nyimbo pendwa sana sasa hivi. Ana wimbo na Enjoy ambao sasa hivi una trend na umefanya vizuri sana toka wimbo huo uweze kutoka. So ana 4.3 subscribe kwenye channel yake ya Saint Stephanie. Hiyo imechukua nafasi ya 6, na nafasi ya 5 kuna Brother Godfrey. Godfrey yeye ana 4.9. Nafasi ya 4 kuna huyu dada ameupiga mwingi kweli. Huyu dada katika waimbaji ambao wanaongoza au kuwa na subscribe nyingi pale kwenye YouTube ambao wanaimba kutoka pale Marekani, Alice Mwamini ana subscribe 4.73k. So anakimbilia kufikisha 5k. So hiyo sio jambo ndogo sana kwa msichana au kwa mtoto wa kike kama Alice Mwamini. Na yeye ukiangalia hata kutoaji wake wa kazi sio kama wasanii wengine wa kiume gisi wanatoa kila like after 2 months wanatoa kazi, lakini amejitahidi sana na inaonekana na watu wanamfuatilizia. Ukiingia nafasi ya 3, ambaye anachukua nafasi ya 3 ni James ya Nguvu. Ukiingia kwenye YouTube ya James ya Nguvu utakuta na subscribe wengi, naye pia amechukua nafasi ya 3, ana viewers 5.7k. So amechukua nafasi ya 3. Nafasi ya pili ni Joshua Promise ambaye ana subscribe wengi, naye pia 5.15. So K au ni viewers nyingi, nafikiri unaona hapa. Na nafasi ya kwanza mimi nafasi ya kwanza ni Dallas Philadelphia Choir. Dallas Philadelphia Choir. Kama unakumbuka tuliweza kuambia ni nyimbo gani ambazo zinaongoza kuwa na viewers. Tena wimbo wa mimi siogopi ni wimbo wa Dallas Philadelphia Choir ndo ilichukua nafasi ambayo ina viewers takriban inafikia kwa 500,000. Na ukiangalia tena kwenye subscribe wengi tena Dallas imeongoza, lakini sisi kama mashabiki au sisi kama wana sanaa ambayo tunafanya utangazaji tunajiuliza maswali mengi. Ukiangalia ni moja kati ya kwaya ambazo zimekuwa na watu wamezifuatilizia sana tena kwa ukaribu, lakini sasa hivi ambacho tunakiona kwa sura au kwa macho yetu sisi ni kwamba hii kwaya haipo tena, kwa sababu ukiangalia hata kazi zao za mwisho kutoa kama kwaya ni takriban mwaka mzima sasa hivi toka watoe kazi yao ya mwisho ambayo ilikuwa Usikate Tamaa. Lakini ukiangalia waimbaji wengi sasa hivi wameingia kwenye kwaya zingine tofauti tofauti. So hiyo ndo kwaya ambayo inaongoza kuwa na subscribe nyingi sana pale kwenye YouTube. Lakini nikwambie tu, kesho nakuletea kuangalia kwa ujumla sasa ni msanii gani au kwaya gani inaongoza kuwa na viewers zote, ambaye yani video zao zote ambazo ziko kwenye YouTube. Kesho mimi nakuletea, utakwenda kujua ni nani au Kwaya gani ambayo inaongoza? Hayo ni machache ambayo tulikuwa na. Tafadhali subscribe channel yetu ili uwe unapata yote ambayo inakuwa nakujia kupitia hapa Masifa Entertainment. Hapa ndo mahali pekee kwa kupata info za wasanii na kazi za wasanii. Usisahau kusubscribe.